Leo katika Milele Breakfast.
Hello.
Hey,
Vipi?
poa poa.
Habari ya leo ndugu yangu.
Nzuri sana.
Karibu sana katika hali ilivyo, sema naye Daktari Jalas.
Asante.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Ni Daktari Jalas, naweza kukusaidia namna gani?
Ni venye nimetuma hiyo message jana, nilioa, niko na bibi, hata niko na mtoto mmoja, lakini nilikuwa na mpango wa kando. Sasa yule wa mpango wa kando niliendelea na yeye mpaka akapata ujauzito. Alafu mimi nilikuwa sijui kama wanajuana. Sasa saa hii sasa ndio nimejua. Yani saa hii ndio nimejua kwa huyu wa nje wajuana na ule bibi yangu ni familia moja.
Sasa bibi na mpango wa kando wanajuana, ni familia moja.
Lakini nilikuwa sijui. Sasa nilikuwa sikuwa najua.
Au kwa unajua kabisa
Ukisema ni familia moja unamaanisha nini? Ukisema bibi na mpango wa kando ni familia moja, unamaanisha nini?
ni familia moja
Yani huyu bibi yangu na yule alokuwa wangu wa mpango wa kando wanajuana, ni familia moja, alafu mimi nilikuwa sijui.
Sasa tunataka kujua katika ukisema familia moja ni anti yake, ni kazini yake, ni dadake.
yake, wana uhusiano gani?
Ni anti yake.
Oh my God.
Nani mpango wa kando ni anti ya bibi yako?
Ni anti ya bibi yangu.
Oi. Hebu nikuulize.
Waitwa nani ndugu yangu wewe?
Naitwa Shukran.
Ah, shukran, shukran.
Unaitwa ati waitwa nani?
Naitwa Shukran jina langu.
Shukran.
Shukran. Na hii jina lako limekuja na shukrani nyingi.
Shukran.
Kabisa.
Imekuja na shukrani nyingi sana hii.
Shukrani kede kede.
Ai!
Sasa anti ya bibi yako ni mjamzito saizi.
Hey.
Sasa ni mjamzito.
Amebeba mtoto wako.
Amebeba mtoto wangu na sasa ndio ameniambia. Yeye alikuwa anajua lakini mimi ndio nilikuwa sijui. Sasa baada ya kupata ujauzito, baada ya kupata mimba ndio akaniambia sasa.
Mimba.
Sasa nikuulize ndugu yangu. Mwapangaje wewe na anti?
Unapangaje na anti?
Saa hii sina cha kupanga.
Haujui.
Yani saa hii sijui kwa sababu
Hujui. Bibi ashajua?
bibi hajajua bado.
Anti na anajua.
Anti ndio anajua.
Sasa atakaye kutoa kwa mtego ni huyu anti. Yeye tu ndiye atakaye kutoa katika mtego. Lakini hebu nikuulize, mudi yake ni anafurahia hii ujauzito ama ye pia anajihurumia?
Hiyo
Anti mwenye amebeba mimba sasa hivi anafurahia?
Anafurahia ama ye pia anasema jamani?
Ana wasiwasi?
yeye ana wasiwasi.
Hana wasiwasi.
Ana wasiwasi.
Ametulia tuli.
Ametulia tu. Sasa sijui kama
Ni kama alipanga hii. Alipanga hii kabisa.
Sasa kama alipanga hiyo itakaa vipi kwangu?
Sasa hebu nikuulize.
Ngoja, ngoja. Ngoja. Unasema kama alikuwa ameipanga itakuwa poa kwako.
Anauliza itakaa vipi kwake?
Yani itakaa vipi kwangu?
Ni picha mbaya, ni picha mbaya.
Sio picha mbaya. Ni picha mbaya sana. Kukula kuku na vifaranga pale.
Ni picha mbaya sana.
Manake umekula tu pale ulikokuwa umefugwa tu. Umezunguka tu pale kisungu na isa tethering. Haujaifukisha kamba yako.
Sasa hebu nikuulize ndugu yangu.
Ulipokuja kwenye kliniki hali ilivyo, ulikuwa ndio.
Ulikuwa unatakaje?
Ndipo
Ulikuwa unataka ushauri wa namna gani?
yani nilikuwa naomba ushauri kama mtu ampatia ushauri gani?
Hai.
Ufanyeje? Ulikuwa unataka kujua ufanyeje?
Akishapata ushauri ya implement ushauri. Mimi leo nimeshindikana. Manake ushauri wangu huwa ni kama wakati wote ambao unasoma katiba bila miwani, hautapata simu ama laptop, eh? Utapata mtoto.
Ndio.
Uko na mzigo ambao lazima ubebe. Lakini leo tu kwa mara ya kwanza nitakuwa napatiana nafasi kwa wasikilizaji watupe ushauri.
Kwa hiyo kaa kwa laini yako ya simu, eh?
Usikate simu, eh?
Ni sasa.
Tusikie wananchi wanasemaje, kwa sababu situation hii, umeoa, uko na bibi na mtoto, wewe mwenyewe ukaendelea na ukazidi kukuwa na mpango wa kando.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpango wa kando naye ni fertilizer mzima, ameshika ujauzito, sasa ni mzigo uko nayo mara mbili, na kuzidisha ni familia moja, umekula kuku na vifaranga.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa itakuwaje? Anti ana mimba.
Na bibi ana mtoto mmoja. Bibi hajajua lolote.
Yesu. Anti na anajua.
Sasa ni kati ya anti na Shukrani, wao ndo wanaelewa kunaenda namna gani. Maoni yako, piga simu katika 07 00 936
00 936 0 0 0.
0. Milele FM, halo. Halo?
Hello.
Yes.
Ye mwakilizi.
Safi, nani mwenzetu huyu?
Ya Kristo Karu kutoka Siaya.
Hebu mshauri ndugu yetu Shukrani.
Atafanyaje?
Huyu jamani ngamia kabisa, hakuna ushauri tunaweza mpatia.
Kwa nini jamani?
Kwende huko kabisa kabisa kabisa.
Kwa nini bwana?
Usikuje hapa.
Usije na hasira.
Kutoka Siaya jamaa.
Wewe.
We, peleka sira huko.
Au jamani ngamia, hakuna ushauri hapo.
Jova, jova, jova.
Ngamia huyo. Kwende kabisa.
Maji yashamwagika.
Kama ni ngamia, ye ni ngamia, sajua ye ni ngamia.
Yashamwagika.
Kumenuka, kumenuka.
Sasa
Tunataka ushauri. Kilicho kubwa ni ye ni ngamia, tunajua. Kumenuka.
Yes.
Hebu tupate ushauri.
Milele FM, halo. Hello. Hello? Yes.
Hey.
Hello.
Sema.
Hello Milele FM.
Tunakusikia, nani mwenzetu huyu?
Naitwa Moses.
Unaitwa nani? Ai, huyo naye punguza redio pia wewe.
Punguza redio nawe.
Milele FM, halo.
Milele FM, halo.
Sema.
Mheshimiwa Steve Mariga.
Sema baba.
Siku zote Daktari Heavy J Papa husema kuwa ukiyavulia maji nguo lazima uyaoge. Na mimba siku zote si kitu ambacho unaweza sema unaweza kificha kama navyo unaweza ficha kama pesa, simu.
Ndio.
Siku zote hupatikana mbele ya watu ama hujulikana.
Kabisa.
Mambo iko hivi, wawili tayari washajua mpango wa kando na mwenye kutiana mimba ashakijua, ila bibi hajakijua.
Ndio.
Mimi naona ni wakati mwafaka kabla hajachelewa kwa kuja bibi agundue kama mtoto ashazaliwa. Ni wakati ambao anataka ampe atara muite chini amkalishe amuulize yani kinjarangara amuulize, for example, mke wangu hivi ukipata mimi nimekuwa na mtoto mwingine ama nimepea bibi mimba nje, itafanya kivipi? Utafanya nini? Hatua gani ambayo utakuja kuichukua? Unaona? Then atajua bibi atakuja kumpa pale mawaidha, amwambie either anaweza fanya hivi ama hivi kulingana vile bibi yake atakuwa anafikiria. Unaona Mwakideu? Kwa mimi kama Steve Mariga nasema hivi, yeye achukulie, asiogope, lakini akienda direct amwambie mke wangu, mimi nimepeana bibi kwa nje mimba, hapana, aende kwa watoto wengine asema kwa mafumbo. Hivi ukikuja kugundua mimi Steve Mariga nimepeana mimba huko nje, utafanya nini? Unaona?
Apime maji na unga.
Apime kwanza maji na unga oresha aone kama huyu nikimwambia, akimwambia kuna vile ataweza react. Then atajua huyu nikimwambia atasema chochote. Lakini huyu nikimwambia anaweza jua, unaona? Then atafute njia nyingine. The way atakuwa amejibiwa, the way atafanya nini? Atajua vile atamkuja kumwambia wazi, kwa sababu kusema ukweli hata aficha miaka 50 lazima dakika za mwisho itakuja kujulikana. But mimi naona ni heri kuliko shari, amwambie sasa hivi. Shukrani Steve Mariga, nimeenda.
Milele FM, halo.
Hello.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri, unaitwa nani?
Naitwa Isaac.
Isaac, utamshauri vipi huyu ndugu yetu Shukrani?
Huyo ndugu yetu mwambie abebe mzigo wake mwenyewe.
Kabisa.
Ya.
Asante.
Simu ya mwisho Milele FM, halo.
Kabisa Mwakideu, vipi?
Safi.
Salamia Jalas, moyo hapa.
Nimesalimika baba.
Moyo hapa.
Sema.
Bibi yake akae mbali kabisa. Hii mwenyewe deal na ndiye yake, unaona?
Okay.
Aongee na ndiye yake, amwambie tufanyaje. Asi involve bibi.
Okay.
Wakati alikuwa na darasa alikuwa na finyanga bibi mpiga kuwa.
Okay.
Au deal na ndiye yake, amwambie kitu imeingia na huko na mimba tayari, tufanyaje?
Okay.
Unaona? Wawili tu wenye walikuwa wanashughuli hiyo.
All right. Amesema iwekwe chini ya maji. Milele FM, halo.
Halo Milele FM.
Sema
nasi.
Habari ya asubuhi.
Tuko sawa.
Mimi naitwa Kuhwati Kinyi.
Ndio.
Kila kitu kiko.
Ndio.
Huyo kijana.
Ndio.
Sijui kama alijua huyo bibi yake na mwenye anaenda naye mpango wa kando ni anti yake.
Hakuwa anajua.
Anti yake ndiye alikuwa anajua.
Hakukuwa anajua.
Ndio.
Sasa vile hakukuwa anajua.
Ndio.
Afanye hivi. Ahakikishe kwanza ameongea na anti ili ajue vile watafanya hiyo maneno. Kwa sababu tayari iko na bibi na mtoto.
Okay.
Kama si hivyo, unajua bibi akijua atawachia anti bwana. Ama anti awachie bibi bwana msichana.
Okay.
Kwa hivyo hiyo inakuanga ni kitu mbaya kwa sababu haiwezi enda hivyo. Ni inatakikana huyo akuwe na akili sana ya anti ajue ni kwa nini alifanya hiyo maneno, alijiwachilia na anajua yeye hakujua ndio.
Okay.
Lakini yeye akae akijua hapo ikijulikana na huyo msichana kuna shida. Na unajua mtoto si mtu wa kuficha.
Ndio.
Inalipuka ile.
Hiyo mtoto afikiki.
Ndio.
Kwa hivyo hapo iko maneno makubwa sana. Asante. Msalamie Omondi.
Nimesalimika.
Tena kwa mpigo zaidi. Asante sana mama. Zimesalia dakika 18 itimie saa 3 asubuhi. Ndugu yetu Shukrani upo? Shukrani?
Naam, nipo.
Umesikia mawaidha?
Nasikia.
Kilicho kubwa usimuingize bibi kwanza. Deal na anti. Musikizane. Mwambie kimenuka. Mimba iko ni ya miezi ngapi?
Mimba sasa ni miezi 8.
Kabla
Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu. Lakutata na makala no. Nokla.
Nokla.
Nokla, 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 nokla.
Miezi 8.
Ai, kwa hiyo unatarajia mtoto wako mwezi ujao?
Wow. Unajua sasa kuna shangaa.
Na kila mtu atauchukua.
Wakideo huwezi sema. Shukrani.
Naam.
Tunakushukuru sana. Kwa kukuja.
Wewe na wewe Shukrani, mpango wa kando ulikuwa ni wa nini jamani? Hata wewe pia una bibi, una mtoto amekuzalia vizuri, unaishi naye. Situlia nyumbani na bibi yako.
Au kwa unapokea nini jamani? Au kwa unapokea nini?
Kwa bibi yako. Unacheka eh?
Unacheka.
Si ndio?
Ni tamu kwako.
Si ndio eh?
Unasikia utamu.
Unafurahia kabisa.
Bas, kila mtu na mzigo wake.
Na ndio hali
ilivyo.
Hali ilivyo ndani ya Milele FM.